Sasa jamani, eneo hili mnaloliona tunakanyaga hapa ndio mzani. Kwa hiyo wakati wa kuvuna zile gari ambazo zinabeba ule mzigo zinakuja inasimama hapa. Humo ndani kunakuwa na jamaa, alafu unaona pale. Kwa hiyo kwenye hii hapa kitu kinakuonyesha hapo ya kwamba hiyo ngoma iliyoko humo ni tani ngapi. Kwa hiyo wote mkija hapa mnaona, manake wewe ambaye umelima unaona na yeye pia anaona, zinaandikwa kutokea hapa hiki chumba wanaandika kabisa kwa sababu strip tofauti tofauti. Kwa hiyo labda trip ya kwanza tani kadhaa, trip ya pili, ya tatu, ya nne, hivyo hivyo. Kwa hiyo kitu kinakuja hapa. Kwa hiyo gari ikitoka vile inakuja hapa inasimama kabla kwenda huko kuonyesha uzito. Ndio maana mkiona hivi mnaweza kuelewa kwamba kila kitu kinafanyika kwa uwazi. Yaani sio biashara ya umefikisha mpunga useme walisema, sio walisema, ni wote mmeona hizo tani kwa macho. Na unaulizwa kabisa umeona eh. Na hili dude liko hapa hili. Si unaona hili? Hili linachomekwa kwenye lile lori lile, sio ukaweka juu mpunga chini mchanga. Linainushwa hadi chini. Si unajua wabongo hawaaminiki. Kwa hiyo hili ndio eneo la mzani. Kwa hiyo tukisema anachukua tani ngapi hapa, ndio msema ukweli huyo.